Na mtazamaji, nazo shamra shamra za sikukuu ya Krismasi zikishika kasi, Wakenya wameonywa dhidi ya ulaji wa nyama isiyo salama. Bodi ya madaktari wa mifugo nchini KVB ikiwataka Wakenya wanaosherehekea sikukuu ya Krismasi kununua nyama kutoka vituo vya kuuza nyama vilivyo na leseni. Mwanahabari wetu Boniface Baraza anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Isiolo.
Wanasema ndio ukoko unaalika maua kabla sikukuu ya Krismasi kubisha hodi, sherehe zikinogeshwa kwa uchinjaji pengine wa mbuzi, ng'ombe, kondoo au kuku, ili minofu ya nyama kuipa hadhi kamili shamra shamra za sikukuu za Krismasi. Ila swala ibuka ni je, ubora na usalama wa nyama unazingatiwa kipindi hiki?
Nitakimbilia yule ambaye amechinja kwa jirani, kwa sababu naambia labda anauza kwa shilingi 80 ama shilingi 100. Hapo ndio mimi nitakimbia, ikilinganisha na yule ambaye kwa mfano wamechinjwa kule kwenye butchery, utapata ni bei ya juu zaidi. Kwa hivyo mimi nitakimbia haswa katika msimu huu wa Krismasi na mishemishe, tutakimbia hapo angalau tufurahikie nyama ya bei rahisi.
Wananchi wachunge sana zile ng'ombe zinakufa zikitoka long distance, Mandera, Wajir zinapita hapa, zikikufa na uchinjie manye kwa manyata na ukule na ujue ng'ombe kuna ugonjwa gani, itauletea ugonjwa wa kuharisha ama nini, na inaweza kuleta madhara ya afya kwako.
Natambua ni salama kwa sababu mimi najua nyama ya ng'ombe na naangalia muhuri ambaye ni ya veterinary, wale wachinjaji.
Na je, pana hatari gani kwa wale ambao wana mazoea ya kuwachinja mifugo mitaani ili kusherekea?
What we've been seeing over time are people trying, for example, to do slaughter of meat and all that at homes and all that. My urge for this festive season is to ask every Kenyan that actually the health of your family, your health begins with you. That you need to access meat that is licensed, access meat that has a rubber stamp of government.
They need to check that that carcass has a stamp that has been imposed by the inspecting officer. And that stamp alone is not enough. Let every consumer ask for certificate that has transported that animal from the slaughterhouse to the butchery. That certificate should be displayed in every butchery.
Ni hali ambayo bodi ya madaktari wa mifugo nchini KVB imeonya Wakenya dhidi ya kuhadaiwa na ununuzi wa nyama isiyo salama mitaani.
During this festivity season, we want to encourage all of us who like enjoying their nyama choma to ensure that they are taking food that is safe by only buying food from areas which are well licensed and approved. All animals be slaughtered in the slaughterhouses. The slaughterhouses have competent professionals who are meat inspectors.
Hatua hiyo inalenga kuwalinda Wakenya dhidi ya ununuzi na ulaji wa nyama isiyo salama kipindi hiki cha sikukuu ya Krismasi. Ndio mtihani mkubwa unaowakabili Wakenya wengi kipindi hiki cha shamra shamra za sikukuu za Krismasi katika kubaini nyama iliyo sahihi kwa matumizi ya binadamu. Boniface Barasa, Runinga Citizen.